Haleluya, haleluya. Ifuatayo ni ngonjera ya kumwaga wokovu iliyoandaliwa na dada zake. Tunaanza kama ifuatavyo.
Tumekuja kuelezea tabia za ndugu yetu Wokovu.
Kwa uchache tutaelezea,
twaombeni utulivu. Mungu alimsaidia, hajaondoka kama mchovu. Shujaa ameondoka, Mola tupe kustahimili.
Alikuwa na miaka 12, lakini ameitendea kazi. Ameishi kwa uzuri bila hata ubaguzi. Hakuacha kuwa mkali pale tu alipoona ubaguzi. Ameondoka akiwa mdogo, kaacha deni kwa wengi. Saa 11 aliamka kufanya usafi kanisani. Ujasiri mwingi alijivika hata kwa injili za mitaani. Kwa watu wengi alipendeka, kwa walokole na wapagani. Ni mtoto wa miaka 12 aliyekuwa na ufahamu mkubwa.
Mimi nashindwa kukubalia katika yote mnayosema. Watoto wangu nimewalea, hakuna aliye na tabia njema. Kama maombi nawaombea, lakini wanaipenda dhuluma. Mtoto umri huo hawezaji kufanya hayo.
Mimi kweli sina mtoto, lakini naitwa mlezi. Yote yasiyo na majuto ungeasikiliza mzazi. Ukaishi kwenye kijito, uwakusanye kwenye zizi, wakusanye wanao kwenye zizi. Yaliyowezekana kwa wokovu yakupe imani kwa mwanao. Mtoto gani aliye wa kike awapokee watu kwao, mapenzi yake avunjike, asiwe nazo nguvu, awatii wazazi wake, sheria za Mungu zikiwa ngao. Alikuwa mtoto wa pekee, lakini asielekezwe.
Yeye ni mtoto wa mchungaji, ndio maana alisaidika. Sifanye wajuaji, naelekea sasa kuzeeka. Nimeitembelea miji, watoto wengi wameharibika. Labda kama alikuwa wa kiume, yamkini nikakukubalia.
Uchungaji siyo shida, kikubwa ni wewe kuamua. Wengine wameona ni kawaida watoto wao kuharibika, wamekosa jitihada nyumba zao kuziokoa. Hata kama huna cheo, Mungu aweze kukusaidia. Matendo yake yalionekana, tunashindwa kuyasema yote. Tunajua tutaonana tukitimiza haki yote. Wakisema tunajivuna, sifa njema tujipate. Wakisema tunajivuna, sifa njema tutapata.
Shujaa kwa sadaka, daima tutakukumbuka.
Shujaa umekuwa Turudie ubeti wa mwisho, samahani watu wa Mungu. Matendo yake yalionekana, tunashindwa kusema yote. Tunajua tutaonana tukitimiza haki yote. Wakisema tunajivuna, sifa njema tupate. Shujaa umekuwa sadaka, daima tutakukumbuka. Mungu awabariki sana.
Amen.